70 days of glory and power. Oh. Tumemwona Bwana. Si ndio watu wa Mungu? Hatujawahi kuwa na wakati bora wa maombi kuliko tulionao saa hii. Na wiki hii kipekee Mungu amekuwa akitusemesha na kutupa neema ya nini? Ya speed. Grace for what? Speed. Divine what? Speed. Mwombezi wa familia yangu ndio somo letu leo, na hatumuongelei mtu mwingine, tunakuongelea wewe kama mtu mwenye wajibu kiagano kuwa muombezi wa familia yako. Kila mtu amekusudiwa na ameitwa kuwa muombezi, every Christian. Muombezi, mtu anayeombea watu wengine. Kwa tumeshatoka kwenye level ya wewe kujiombea, kuombea maisha yako na masuala yako, unatarajiwa kufanya hivyo, lakini hatua ya pili ni kwamba unatarajiwa kuwa muombezi wa watu wengine, mtu unayeombea watu wengine. Moja ya shauku kubwa ambayo Mungu anayo ni kupata waombezi. Na kwa bahati mbaya sana, hii ni nafasi ambayo watu wengi hawahangaiki nayo. I was thinking one day nikasema, Mungu anaweza akafanikiwa sana kugusa kizazi, generation, kama akipata mtu ambaye amejipambanua kuwa ni muombezi wa hiyo generation kuliko anavyoweza kufanya kazi na wahubiri. Think about that. Tunadhani nafasi ya juu kabisa ya kuimpact generation ni kusimama na kuhubiri. It is powerful. Kuimba, it is powerful. Lakini nafikiri nafasi ya uhakika ambayo ni asiri sana na isiyoonekana ni nafasi ya mwombezi. If God gets an intercessor of a generation, he can impact that generation. Kuliko akipata tu wahubiri na waimbaji ambao sio intercessors. Moja ya changamoto kubwa pia ya watumishi wa madhabahu wengi sio waombezi, ni wahudumu peke yake. Nafikiri pia ndio maana huduma zetu hazina nguvu sana kwenye maisha ya watu ambao tunawahudumia na kizazi chetu. Kila mhudumu wa madhabahu kwa mfano anayesimama hapa mbele, hiki anachofanya kinatakiwa kuwa ni mwendelezo wa kile anachofanyaga mahali pake pasiri. Unaowaimbia, unaowahubiria, ulipaswa kufanya hivyo ukitoka kuwaombea. So kila mhudumu wa madhabahu alipaswa kuwa intercessor, alipaswa kuwa mwombezi. And I have found out kwamba watu unaowaombea mahali pako pasiri, utakuwa na ufanisi sana kuwahudumia unapokuja hadharani. Unayo mioyo yao tayari, unazo akili zao tayari, unayo maisha yao tayari. So what you do on the outside hapa madhabahuni ni extension tu ya kile ambacho unafanya mahali pako pasiri. Mhudumu yeyote asiyekuwa muombezi wa watu wanaowahudumia anajiburudisha, atakuwa very limited kwenye impact yake. And maybe let me tell you this. Kwa mfano, ministers in the house, Bwana asifiwe. Naongea na watumishi wa Mungu kwa dakika chache tu hapa, alafu tuendelee. You see, if you believe kwamba Mungu amekuita wewe kuwa mtumishi kwa taifa lake, namna mojawapo ya kujifikisha kwenye hiyo level ya impact ya kugusa taifa lako ni kwanza kuliombea. Did you hear what I said? Kwa sababu wale unaowaombea Mungu atakupa uwahudumie. Wale unaowaombea Mungu atakupa uwahudumie. So if you want to grow, level yako ya influence iongezeke, start praying for those you want to minister. Hallelujah. Okay, a better place pa kuanzia somo letu la leo ni kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia. Anawaongelea watoto sasa hapa. Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu. Ndivyo alivyofanya Ayubu. Ndivyo alivyofanya Ayubu. Bwana asifiwe. Limeni interest sana hapa neno siku zote. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa na utaratibu wa kutoa sadaka kwa kila mmoja ya watoto wake. Anachukua sadaka ya kwanza, anaichinja kwa ajili ya mwanaye wa kwanza, ya pili, ya tatu. This is a priest Huyu ni kuhani wa familia. Mwangalie Ayubu kama kuhani wa familia, mtu ambaye ana wajibu wa kufanya. Remember, this man is a father. Huyu ni baba, anatuonesha akili ya baba inavyopaswa kuwa, na in extension akili ya mama, akili ya mtoto. Ayubu kama baba ana wajibu wa kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Think of this man. Anamchukua mtoto wa kwanza, anatoa sadaka kwa ajili yake. Anamchukua mtoto wa pili, anatoa sadaka kwa ajili yake, mpaka wote waishi. Kwa nini? Anasema isije ikawa wamefanya dhambi, wamemkufuru Mungu. Kwa mimi nitasimama kama mtu wa katikati, kati yao na Mungu. Mungu anatafuta apate mtu wa katikati, kati yake yeye Mungu na watu wa huyo mtu. Mwombezi ni mtu wa katikati anayesema hivi, mimi nitakuwa ni lango la kumleta Mungu kwa watu wangu na kuwaleta watu wangu kwa Mungu wangu. Mungu anatafuta mtu kwenye kila familia ambaye atakuwa lango la kumruhusu Mungu kuja kwa watu wa hiyo familia na kuwasaidia watu wa hiyo familia kumwendea Mungu. You can be that person. Are you hearing what I'm saying? You can be that person. Ayubu alikuwa ni aina hiyo ya mtu, akafanya vitu vya kuwasaidia watu wake wakae vizuri na Mungu, lakini pia kumleta Mungu wake kwa watu wake. Mtu wa katikati. Mwombezi ni mtu wa katikati, ni intercessor. Huduma yake ni intersection kati ya Mungu na watu wake. He stands at the middle. Interesting, maandiko anasema Ayubu alifanya hivi siku zote. Naambie siku zote. Haleluya. Halikuwa jambo alilofanya anapojisikia, halikuwa jambo analofanya anapokumbuka, lilikuwa ni jambo analofanya siku zote. Intercession ni kitu cha kufanya siku zote. Nataka kuamini kwamba unawaombea watu wako. Nataka kuamini kwamba unasimama mahali pa katikati kwa ajili yao, kumwita Mungu kwenye maisha yao na kuwasaidia wao kumfikia Mungu. Swali nalokuuliza, unafanya kwa kasi kiasi gani? Unafanya kwa wingi kiasi gani? Unafanya kwa ukubwa kiasi gani? Kwa Ayubu lilikuwa ni jambo la siku zote. Some of us tunaombea watu wetu, lakini ni pale tunapowakumbuka, pale mahubiri ya maombezi yanapotolewa kama hivi, ama kunapokuwa na ibada ya kuombea familia, we remember to pray for our people. Ayubu alikuwa mwenyewe, lakini alikumbuka siku zote kufanya vitu vya kiroho kwa ajili ya familia. Mungu akupe neema ya kuwa mtu wa siku zote. I said Mungu akupe neema ya kuwa mtu wa siku zote. Siku zote katika maombi kwa ajili ya watu wako. It's not a thing you do when you feel like doing it. Hallelujah. Huu ni wito wa kila siku. Ni wajibu wa kila siku kusimama mahali pako pa maombi kwa ajili yao. You see, ni kama anachofanya Ayubu, anawatengenezea kifuniko cha kiroho mabaya yasiwapate. Kwa sababu kuna namna anahisi wamefanya na anaona kama mabaya yanaweza kuwapata kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakifanya. So anawatengenezea kifuniko cha kiroho mabaya yasiwapate, wakingwe na mabaya. Did you know una wajibu ya kuwatengenezea watu wako kifuniko cha kiroho? Watu wako wasitembee exposed kiasi kwamba adui anaweza kuwagusa wakati wote anapotaka kuwagusa. Anza kuinua maombi yako mbele za Mungu kwa ajili yao, na yale maombi yaanze kutengeneza covering kwa ajili yao. Are you hearing what I'm saying? Maombi unayofanya kwa ajili ya watu wako yanawatengenezea covering, yanawafunika, wanakuwa ni wasiofikika na adui. Hawezi kuwagusa atakavyo, hawezi kuwadhuru atakavyo. Kwa nini? Kwa sababu umewatengenezea kifuniko kwa njia ya maombi. Kwa Ayubu ilikuwa ni kwa njia ya sadaka. Wewe unaweza kutumia sadaka, unaweza kutumia maombi pamoja na namna nyingine nyingi kuhakikisha kwamba your family is covered. Watu wa Mungu, tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa giza. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao mabaya yako kila sehemu. Inachukua kukosea kidogo tu na mtu maisha yake akafikia mwisho. Are you hearing what I'm saying? Tofauti kati ya mauti na uzima ni kitu kadogo. Mtu anaweza akafanya maamuzi kidogo tu yakamleta kwenye mauti, yakamleta kwenye uharibifu. Ili hawa watu wetu wawe secure, wawe covered, adui asiweze kuwagusa atakavyo, ni lazima tuwatengenezee kifuniko cha kiroho, spiritual covering. And how do you do that? You pray for your people. In the name of Jesus, I cover my people. Watakuwa salama leo wanapoenda. Wiki hii inapoanza, you see, mwanzoni mwa wiki, mwanzoni mwa mwezi, mwanzoni mwa mwaka, mwanzoni mwa siku, ni wakati wa kutangaza kifuniko cha kiroho kwa watu wako. Adui hatawagusa watu wangu, mabaya hayatawagusa watu wangu.
Hasara hazitawakuta watu wangu. Imagine kama kila mwanafamilia angekumbuka kuomba maombi ya kuwafunika watu wake. Imagine that. If you covered your people and they covered you, adui angepitia wapi? You see, saa hivi ninavyoongea na wewe, kuna mtu kwenye familia yako, adui akitaka kumlenga ni dakika amemuondoa. Why? Hajafunikwa. Na hao watu wetu wengine hao hata kumcha Mungu hawajui, hata kumtafuta Mungu hawajui. So unaweza kuona maisha yao yako kwenye risk kubwa sana. Unasikia anachokwambia? Wewe unawajua ndugu zako vizuri. Unawajua vizuri ndugu zako. Kuna mtu saa hii kwenye familia yako, adui akisema namchukua huyu, hana hata nguvu kidogo ndani yake ya kushindana ya kiroho, hana. They are gone just like that. Leo ajali inamchukua huyu, anaenda. Leo hasara inamkuta huyu, boom. Yani adui anakuwa na uhuru wa kufanya vyovyote atakavyo na watu wako muda wowote atakapo, na kwa sababu hawana nguvu ndani yao hawawezi kumresist. Una wajibu kama mtu wa hiyo familia kuwatengenezea mfuniko wa kiroho ambao utazuia mabaya ambayo adui anaelekeza kinyume na wao yasiwakute. Are you hearing what I'm saying? Take it as your duty. Lichukue kama jukumu lako la kila siku kuwafunika watu wako. Oh yes, hata kama hawajaokoka, maombi yako yatawafunika. I'm not sure if I'm talking to you and it is making sense. Is it making sense? Imagine kama kila mtu angekumbuka kufunika watu wa nyumba yake kwa maombi. I remember back in days ningeweza kumsikia mama yangu akisema kwa jina la Yesu na wafunika kwa damu. Anataja mtoto mmoja baada ya mwingine. Nikakumbuka juzi nikamwambia mama, do you pray for us? Hatupo. So I want to know, do you still pray for us? Bado naendelea kutuombea? Akasema naweza kuacha maombi mengine yote lakini sio maombi ya kuwaombea watu wangu. Nitasahau kila kitu lakini sitasahau watu wa nyumba yangu. Anasema hata kama ni kuwataja huku nikisinzia nitawataja. Baba, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako, wakae salama. You see those prayers? Hayo ndo maombi ambayo wengine yametushikilia mpaka leo. Wewe umetegemezwa na maombi ya mama yako mpaka leo, ila ninavyokuangalia, msinijaji, sikuwa sijafika huko. Bwana asifiwe. You see, sometimes unamwangalia mama yako na namna alivyokuwajibikia wewe mahali pako pa maombi, alafu unajiangalia wewe, you wonder, am I even ready to be a mom? Are you even ready to be a mom? Oh, kwako wewe kuwa baba ni kupeleka chakula na kuwapeleka watoto shule. You know, I fear for a man ambaye hawezi kuomba. Kweli kabisa ya moyo wangu, nina hofu nikimwona mwanaume ambaye hawezi kuomba. Ninaogopa. I fear, I am afraid. Nikimwona hivi mwanaume hawezi kuomba, ninaogopa kwamba huyu atafanya nini na familia yake? Hawezi kuomba. Hawezi kuomba, yani hawezi kuomba. Watu wa Mungu, kuna vitu hutakiwi kuvichukulia kama ni udhaifu wako. Kusema mimi sio mtu wa maombi. Hamna mtu wa maombi. Watu wanaomba kwa sababu wamejua kuomba ni lazima na hakuna option. Wakajilazimisha kuanza kuwa watu wa maombi. Hamna mtu ambaye by default ni mtu wa kuomba, hayupo. Wanaoamka kuomba usiku sidhani kwamba hawakumbwi na usingizi kama unavyokumbwa nao wewe. Ni ile necessity ya maombi ambayo iko ndani yao inawalazimisha kuamka hata kama wamechoka. We are fasting 70 days sasa hivi, si ndio? How funny is it to fast? Inafurahisha kiasi gani kutokula? Do you laugh? Ah, sijala. Ah, sijala. I feel so good, sijala. Do you feel good? No, it's terrible. Jana nilikuwa naongoza hapa maombi nikasikia kitu kimenigonga ngi. Yani like serious, naanza naanguka au nafanyaje? Am I okay? What is happening? Why? Misozi. Muda huo sisi tunaomba hapa, wewe unafakamia vyakula kama kiwavi. Hivi wewe siku adui akiingia hivi anamtaka mtu kwenye nyumba yako, utafanyaje zaidi ya kumpigia mchungaji simu? Can you stand for your people? Kwa hivyo ambavyo unayabeba maisha yako hivyo ambavyo hutaki kujizoeza kufunga, hutaki kujizoeza kuomba, hutaki kujizoeza ibada, wewe utasimama kuwalinda watu wa nyumba yako wewe? I fear for a man that cannot pray. I fear for that man. Ayubu akafanya vitu vya kiroho kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa watoto wake. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto kwenye familia, hakikisha kuna vitu vya kiroho unavifanya kuhakikisha usalama wa watu wako. Maandiko yanasema Ayubu alifanya siku zote. It is not enough to do prayers for your people in a while. It's a thing for every day. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Do you see? And guess what? To just mantobrahatapa. Nipe Ayubu mstari wa 10. Hiyo hiyo moja mstari wa 10. Sema I'll pray for my people.
I'll pray for my people.
Sema tena I'll pray for my people.
I'll pray for my people.
Sema tena I'll pray for my people.
I'll pray for my people.
Aha.
Ayubu 1 mstari wa 10, Biblia inasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
We, naomba usome tena mstari. Kila mwenye pumzi usome tena huo mstari.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
Nani anaongea hayo maneno? Hayo maneno anayaongea shetani, anamwambia Mungu kwamba Mungu, umemzingira Ayubu kwa ukigo pande zote, yeye pamoja na nyumba yake na mali yake, vitu vyake. So you see, sio Mungu anayemwambia shetani kwamba nimemzingira Ayubu, ni shetani anamwambia Mungu kwamba Mungu, umemzingira Ayubu pande zote, yeye pamoja na nyumba yake. It means shetani mara nyingi alijaribu kwenda kumgusa Ayubu, akashindwa, kwa sababu kila alipomwendea yeye pamoja na watu wake, yeye pamoja na vitu vyake, pande zote alikutwa Ayubu na watu wake wamezungukwa na wigo. Alikuja kufanikiwa kuwagusa tu siku ule wigo ulipoondolewa. Maadamu ulikuwa intact, asingeweza kuwagusa. Are you hearing what I'm saying? Anza kufanya vitu vya kiroho vya kuhakikisha kwamba watu wako wamezungukwa pande zote na kigo za moto, adui asiweze kuwagusa. Are you hearing what I'm saying? Baba, katika jina la Yesu ninawazungushia na wigo wa moto kila upande, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye elimu zao, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye kila eneo ninawazungushia na wigo wa moto, nawazungushia na wigo wa moto pande zote wanazungukwa. Hayo ndo maombi unafanya asubuhi, hayo ndo maombi unayofanya kila siku. You know what? Adui hataweza kuwagusa watu wako. Natangaza katika jina la Yesu, uanze kuinuka wigo wa moto unaowazunguka watu wako sahihi. Uanze kutengenezeka wigo wa moto unaowazunguka watu wako sahihi. Nasema katika jina la Yesu, uweko wigo wa moto unaokuzunguka wewe pamoja na watu wako pamoja na vitu vyako. Kama maombi yanatengenezaga wigo, ninaomba sahihi katika jina la Yesu kuhusu wewe, kuhusu watu wako, kuhusu mambo yenu, mzungukwe kwa wigo, mzungukwe pande zote, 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 mzungukwe kwa wigo, mzungukwe pande zote. Kila siku ya kila juma, kila juma ya kila mwezi, kila mwezi ya kila mwaka, kila mwaka wa maisha yako ukutwe umezungukwa, watu wako wamezungukwa, kazi zako zimezungukwa katika jina la Yesu. Hallelujah. I said hallelujah. Bwana akufanye usiyegusika, awafanye watu wako wasiogusika, uchumi wako usiogusika, huduma yako isiyogusika, maisha yako yasiyogusika, in the name of Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. Huu ni ushuhuda shetani mwenyewe anautoa. Anasema Bwana umewazunguka, Bwana umewazunguka. Adui zako wajue una nguvu, adui zako wajue una nguvu, adui zako wajue una nguvu. Beginning today in the name of Jesus, familia yako imezungukwa, watu wako wamezungukwa, vitu vyako vimezungukwa. If you are a believer, shout amen. Hallelujah. I said hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Haya ndio maombi unayafanya kwa ajili ya watu wako, na ukiwa unaomba unaona kuta zinatengenezeka, unaona wigo unatengenezeka, unaona wakiwa salama. Ndio maana hatuna hofu, hata tunapokuwa tuko mbali nao tunajua watakuwa salama. Hata tunapokuwa hatuko nao tunajua watakuwa salama, maana wigo unaotulinda sisi ndio unaowalinda. Oh! Anasema Bwana atakuagizia malaika wake. Bwana atakuagizia malaika wake, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia nyumba yako. Kinachokulinda wewe kinailinda nyumba yako. Kinachokutunza wewe kinawatunza watu wako.
I prophesy over your life, mwaka huu utakaa salama, watu wako watakaa salama.
Amen.
Mwaka huu utakaa salama, watu wako watakaa salama.
Amen. Amen. Amen.
Hatari za mauti hazitakupata, hatari za hasara hazitawapata, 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 hazitawapata.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema, my people are safe.
My people are safe.
They are covered.
They are covered.
They are surrounded in the name of Jesus.
They are surrounded. In the name of Jesus.
Can I speak a little bit more? Hey, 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 hey. Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Anasema nitakuagizia malaika, alafu mabaya hayatakupata wewe, kwa sababu malaika wako na wewe. Lakini nachotaka ujue ni kwamba ninapokuagizia malaika wewe, kwa sababu yako wewe,
Oh yeah.
tauni haitaikaribia hema yako. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi naokupa wewe sio kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili yako na watu wako, ni kwa ajili yako na watu wako, ni kwa ajili yako na watu wako.
Oh, yeah. Yeah.
Ajali haitachukua mtu wako, uchawi hautachukua mtu wako, hasara hazitawapata watu wako.
Amen. Amen.
They are covered in the name of Jesus. They are covered in the name of Jesus. They are covered in the name of Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. Hii ndio sababu tunaweza kuwa na ujasiri, tunaweza kukaa bila wasiwasi, kwa sababu tunajua greater is he that is in us than he that is in the world.
Oh yes. Amen.
So maandiko yanasema Elisha akawa na utulivu. Maadui wamemzunguka kila upande, lakini ana utulivu, ana utulivu. Kijana wake anamwangalia anasema, mzee, kwa nini uko na utulivu kiasi hiki? Unakuwaje na utulivu kiasi hiki wakati adui ametuzunguka? Kumbe kuna kitu Elisha anaona. Kuna kitu Elisha anaona. Kuna kitu anaona. Wanaogopa wasiojua nani yuko upande wao. Wanaogopa wasiojua wamezungukwa na nini. Akina Gehazi ndo wanaoogopa, akina Elisha wanaojua aliyewazunguka, kuta zilizowazunguka, hawana hofu.
Oh yes.
They are not afraid. Maandiko yanasema Elisha akamwombea kijana wake, alafu macho yake yakafunguka. Alafu sikia maandiko yanaposema. Kumbuka mwanzoni maandiko yanasema walizungukwa na maadui. Alipofunguliwa macho, maandiko yanasema akaona wamezungukwa na jeshi.
Amen.
Sema wamezungukwa.
Wamezungukwa.
Kwangu mimi ukisema kuzungukwa, naona picha ile ile ya Ayubu.
Oh yes.
Umewazingira pande zote.
Amen.
Are you with me? Are you with me in the house? Are you with me? Naiona picha ile ile.
Oh yes.
Naona picha ile ile. So here is what you need to see. Katikati ya kina Elisha na majeshi ya adui zao kulikuwa na wigo wa
Yes.
You want to touch me? Touch the angels first. You want to kill me? Deal with the angels first.
Oh yes.
Malaika wa Bwana watakuchukua mikononi mwao, wala hautajikwaa.
Amen. Amen.
Watakuchukua mikononi mwao, wala hautajikwaa.
Amen. Amen.
Anapokutendea awatendee na watu wako, awatendee na ndugu zako, awatendee na rafiki zako, awatendee na jamaa zako.
Amen. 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 Amen.
If you are a believer, shout amen.
Amen.
Hallelujah. I said hallelujah. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Oh yes. Oh yes. We are surrounded. We are surrounded. Sema I am surrounded. Sema I am surrounded. My people are surrounded.
My people are surrounded.
Biashara yangu imezingirwa.
Biashara yangu imezingirwa.
Elimu yangu imezingirwa.
Elimu yangu imezingirwa.
Hallelujah. Can you see that? Maanake adui hana mahali pa kupita kukufikia wala kuwafikia watu wako. Oh yeah. Cover your people. Cover your people. Cover your people. Kumbuka kila unapoacha kuomba unawaacha watu wako wawe exposed kwa adui. Did you hear what I said? Unawalaumu ndugu zako wakati hauwaombei. Ulitegemea nini? Kuto kuwaombea kumewa expose kwa adui. Ana access kufanya atakacho. Unapokosa kuwaombea unawaacha wakiwa exposed kwa adui. Wako wazi. Make sure you pray every day for your people.
Umemsikia kama mama nimekwambia hapa anasema hata kama nimechoka kiasi gani, I'll just mention your names. Nitayataja tu majina yenu. Mention your people mmoja baada ya mwingine. Au ni watoto wako, watoto wako na wenyewe wakizaa wajukuu zako, majina yao yote unayo. Mungu akikupa uhai hadi kizazi cha 4, unabaki una kazi moja tu ya kuomba. Lekoprania kadaba nekokokoprehikata nekumrediada nekobrekida nokuza. Hivi ndivyo ambavyo mtu atatoka aende mahali ambapo alitegewa mtego wa mauti na yeye asijue, kwa sababu hajafunzwa kuomba na wala hajali mambo ya kiroho. Lakini kuna mtu kwenye familia amejizoeza kufanya provision ya maombi kwa ajili ya wanafamilia. Then all of a sudden huyu mtu mahali ambapo alitakiwa kumezwa anapita. Wakati mwingine watapiganiwa vita hata ambazo hawajui kama wanakabiliwa nazo. Wewe ndio unayejua kwamba these people are safe because of me. Maombi yako ni kitu. Are you with me? Are you with me? Okay, let me show you another verse. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12. Mantobra hashataba. Huu mstari unaanza na jina la mtu, utalitoa pale utaweka la kwako. Eli aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Beautiful scripture. You see that verse? Anasema Epafra aliye wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi. Anasema Epafra mtu wa kwenu anawasalimu. Anasema anafanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi. Kwa nini anawahangaikia? Kwa sababu ni mtu wa kwao. Did you hear what I said? Aha, watu wa kwenu wanakudai maombi, wanakudai bidii yako. Anasema Epafra mtu wa kwenu anafanya bidii siku zote katika maombi akiwaombea. Why? Ni mtu wa kwao, anasikia deni kwa sababu ni mtu wa kwao, kwa anadumu siku zote akiwaombea. Una deni kwa watu wa kwenu, una deni kwa watu wa familia yako, una deni kwa jamaa zako, kwa ndugu zako, una deni. Epafra mtu wa kwenu anafanya bidii siku zote kuwaombea. Wewe ni mtu wa kwao, ehe, unadaiwa maombi. Fanya bidii siku zote. Unaiona akili ya Ayubu ndio akili ya Epafra pia. Epafra anafanya bidii siku ngapi? Ingetosha kusema Epafra anawaombea, lakini Mtume Paulo anasema Epafra anafanya bidii. Kuna wanaoomba lakini ni wachache wanaofanya bidii kwenye kuomba kwao. Did you hear what I said? Angalau wengine wameanza kujifunza kuomba, wanaombea watu wao, lakini ni wachache ambao wamefika mahali Epafra ilipokuwa, maombi yao yana bidii. Epafra hakuwa tu anaomba, maombi yake yalikuwa na bidii. Anasema anafanya bidii siku zote akiwaombea. Yalikuwa ni maombi yenye bidii. Ni wangapi hapa tuna ujasiri wa kusema tunafanya bidii kwenye maombi kwa ajili ya watu wetu? Wengi tunakumbuka kuwaombea tunapoweza. Kwa Epafra maandiko yanasema alifanya bidii. Watu wa Mungu, mpaka Mtume Paulo anasema anafanya bidii, maana yake ilikuwa ni maisha ya tofauti, ilikuwa ni kitu cha tofauti. This guy decided I'm going to be praying for my people. Ni lini umefanya bidii kuwaombea watu wako? Huyu jamaa alikuwa na bidii ya siku zote. You see, what I'm saying is, uko kuwaombea kwa kudonoa donoa unakofanya is good but it's not enough. It's good but it's not enough. Epafra mtu wa kwenu anafanya bidii katika maombi siku zote akiwaombea. Mwambie rafiki yako, ninahitaji bidii yako ya maombi. Mwambie ninahitaji bidii yako ya maombi. Haleluya. Wewe si ni mtu wa kwake? Wewe si ni mtu wa kwake? You see, kanisa linakudai uliombee. Sisi ni watu wa kwako. Wewe ni mtu wa kwetu. Unapokuwa mtu wa watu fulani, unatarajiwa uwe na akili kama ya Epafra, kwamba ninadaiwa bidii ya maombi kwa ajili yao. Watu wa Mungu, I wonder kama nyumbani kwetu na kwenye time zetu za maombi tunaombeana kwa bidii. Sisi kama kanisa, I wonder. Bidii, zingatia neno bidii. Ni lini umetia bidii kuombea watu wako? And to some of you, mnahisi kama hamstahili kuwaombea sana wazee wenu kwa sababu wazee wenu ndo wanaowaombea ninyi. You are in error. Unajua changamoto unapokuwa na prayer warrior, unapokuwa na mama muombaji. Unajua kwa nini nasema sema mama kila saa tangu nimeanza? Unajua ni kwa nini, si ndio? Unaelewa? Wababa si wanajidai wako busy na kutafuta hela. Lakini last time I checked, kuhani wa familia ni baba.
Hizi mambo hizi za wababa hizi kila unaona hivi baba anachojua yeye ni kuandika tu maombi, anampa mke wake amuombee. Kuna hili jambo kazini, ukiwa kwenye maombi lishikilie. Yaani ujasiri ulionao wa kufanya hivyo vitu bila uoga, wewe mzee unanishtua mimi. Alafu yani hivyo ndio imetoka, sio kwamba yeye ataomba. Hivi aliyetuambia kwamba akina mama ndo wanaoombea familia ni nani? Hizi akili zimetoka wapi? Kwa sababu ndo utamaduni wa mahali pengi. Wababa mlioko humu ndani, sema mimi ni mtu wa maombi. Mimi nitaombea watu wangu. Sema mimi ni mtu wa maombi. Ninaombea watu wangu. Mimi ni kuhani wa familia yangu. Ninaombea watu wangu. Ninatimiza wajibu wangu. Haleluya. Hey, mke wako anatokea kuwa na ujasiri wa kukuletea prayer points. Look at you. Sasa mama, ningekuwa mimi ndio huyo mama nakuuliza sadaka iko wapi? Maombi yaambatane na sadaka. Praise the Lord. I said hallelujah. Lakini wewe blaza, lakini una moyo mgumu. Yaani wewe ni kuhani wa familia, alafu haukavi watu wako kwamba my wife come, come, I want to pray for you in the name of Jesus. You see, I tell people vitu ambavyo hawatakagi kunisikiliza kwa sababu hawaamini. Ila I tell people, nasema hivi, baba wa familia ndio mamlaka ya mwisho ya kiroho kwenye hiyo familia. Mchungaji hana nguvu na mamlaka kwenye hiyo familia kama baba wa hiyo familia alivyo na nguvu kwenye hiyo familia. Naweza mimi nikaomba na nikatumia mamlaka yangu ikagoma, lakini sio wewe baba. Learn to believe in yourself. Iamini ofisi yako kama kuhani wa hiyo familia. Iamini ofisi. Kwa nini unaiamini ofisi ya mchungaji kanisani peke yake kama mtu ambaye anaweza kaombea familia yako? Alafu do you know why kwa nini unaniamini mimi? Ni kwa sababu ya ofisi yangu ya uchungaji. Ndio maana unaniita kwenye familia yako niombee familia yako. Na mimi nakwambia wewe kama baba una ofisi ya ukuhani kwenye hiyo familia. Jifunze kuiamini hiyo ofisi yako. Una mafuta wewe kama baba wa hiyo familia. Una upako kwa ajili ya hiyo familia. Una neema kwa ajili ya hiyo familia. Listen, sijui kama utaamini haya maneno, lakini vingi ya vitu ambavyo Mungu atataka kuachilia kwenye hiyo familia vya kiroho havikutakiwa sana vile vinatokea kanisani. Vilitakiwa vipite kwa wewe baba wa hiyo familia. So you call your people, unawaita watu wako every once in a while, njooni niwabariki. Unaona hivyo? Kuna siku mume akisema hivyo kwa mke wake, kwanza mke wake atacheka kwanza. Atacheka sasa, wewe umekutwa na nini leo? Unibariki tena? Unibariki? Why? Kwanza maisha yako ni ya hovyo mpaka mke wako haamini kama umeokoka vizuri. Yaani anamwambia njoo nikubariki. Have you been drinking? Have you been drinking? Praise the Lord. You getting what I'm saying? Hakitaki kiwe ni kitu cha ajabu. You see, mke wako anatakikana akikutana na jambo kabla hajawaza kumkimbilia mchungaji, akukimbilie wewe. Na sio tu ili kutimiza wajibu. Anaamini kabisa ofisi yako ina majibu kwa ajili yake. Wewe kama kuhani wa familia. Mbona umefurahi kama vile unaondolewa jukumu la kuomba? Unaanza kutamba naye kuhani. Kuhani yuko huko hana habari shauri yako. Be praying. You getting what I'm saying? You getting what I'm saying? You see, baba akianza kumwombea mwanae hivi, maombi yake yana nguvu kuliko mtumishi mwingine yeyote anapoomba kwa huyo mtoto. It doesn't matter mimi nina upako kiasi gani. I'm not the father to that kid. Ndio maana kuna baraka ambayo ni baba tu anaweza kumpa mwanae. Did you hear what I said? Soma Biblia yako, angalia wazee wetu ambao tunawachukulia kama mifano yetu kwenye maandiko. They would call, mara nyingi unaona wanawaita watoto wao alafu wanawabariki. Mzee Yakobo anasema njooni niwaambie mambo yatakayowapata. Mzee Yakobo anasema njooni niwaambie, anawaita watoto wake. Mzee Yakobo anasema njooni niwaambie mambo yatakayowapata. Maana yake kama baba ninalo neno la kinabii kwa kila mmoja wenu. As a parent, kama mzazi, unatakiwa kuwa na neno la kinabii juu ya mtoto wako ambalo unaweza ukamwambia kuhusu wewe, maisha yako yatakuwa 1, 2, 3. The reason why wazazi wengi hawawezi kuwaambia watoto wao unabii wa Mungu kwenye maisha yao ni kwa sababu hawawaombei.
Hauwezi kuamini, nakwambia kweli. Hawawaombei. Ukianza kuwaombea, Mungu ataanza kukufunulia. Sijui huwa inakuwaje. Mafunuo kuhusu mtu yanapatikanaga unavyokaza kukaa mahali pa maombi kumwombea. Hata wasio ndugu zako, kadri unavyowaombea ndivyo ambavyo unaanza kushangaa, unaona hata kwenye ulimwengu wa roho vitu fulani fulani kuhusu wao. Usipo take interest ya kuwaombea hautajua. Is it not in your Bible? Rebeka akajua hatima za watoto wake tumboni kwa sababu aliomba. Asingeomba asingejua. Asingejua. Unapoombea watoto wako unatafuta katika roho pia kwamba Mungu, hawa watoto ni wa aina gani? Unataka kufanya nini na maisha yao? The more you stay asking that question, kama utaratibu wako wa maisha, utapata revelation kiufunuo. Is this making sense? Unaona wewe sasa, wewe unaolewa na mpagani, unaona akili zako zilivyo. Hivi vitu mpagani anaweza kufanya. Sasa we are in love. Look at you. Umeshindwa kuwa in love na wapendwa wote, umeenda kufall in love na wapagani. Mkinikazia macho kidogo tu ndakaza haka ka point na kitu hapa. Kwa hiyo wewe unataka kusema kanisani hamna mahandsome. Hawana hela. Eh? Nini kingine? Ni hivi viwili tu eti. Si ni wewe na mtu na hela au kuna kitu kingine chochote? Hawako romantic. Ila nanyewe kaka wa kanisani, lakini tukiacha ule utani, tukisema tu tuwe serious tuongee kidogo. Hapana bwana. Kwani mdada na kutext anakuambia mambo, anamwambia shalom. Mtu anakuambia umependeza, unamwambia ni Bwana. What is happening? Hallelujah. Praise the Lord. Usizeeke kabla hujazeeka. Usizeeke kabla hujazeeka. Mtumishi, tunajua wewe una utisho lakini praise the Lord. Christianity shouldn't be boring. No, it shouldn't be boring. Natumiana maandiko tu kila wakati. Ni nzuri. Kila kitu andiko. Yaani mtu anakutumia meme unajibu kwa andiko. Heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaha. Umemtumia kwa kichekesho mtu wa watu acheke. Kama unamchukua huyo mtu unaendelea naye mbele, uwe umekubali kwamba hayo ndio yatakuwa maisha yenu ya siku zote. The only problem na watu wa namna hii ndio utagundua kwamba ukiolewa nao sio kwamba ni watu wa kiroho kama walivyokuwa wanakuonesha kuwa ni watu wa kiroho. Unaweza kumwambia zile tatu kavu mbona sizioni tena mtumishi? Hamna. Praise the Lord. Habari sister. Shalom, shalom. Tunaweza kuonana? Ndio, wanaonana. Jamaa anaenda pale ana tenzi. Inabidi kwamba waimbe tenzi kwanza kama mbili. Waimbe tenzi pale wafungue anga, maana vita ya kiroho ni kubwa sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Acha ushamba bro. Bwana asifiwe. Nisikilizeni sasa mchungaji wenu niwaambie. Sawa? Mnaona zile sehemu nzuri zile? Hotel nzuri nini na nini na nini. Hamna dhambi kwenda kule. Kwani mimi si mchungaji wako? Au mimi si ndo nakwambia sasa? Wewe huwezi hata kumtoa rafiki yako. Tena mahusiano mengine unakuta hata mchungaji ameshaanza kuyajua. Huwezi hata kumpeleka chakula, huwezi hata kumpeleka pale hotelini pale. Unaogopa nini? Kwamba tukikuona tutafanya nini? We don't care. Sasa unalinda ushuhuda upi? Yaani kwamba watu wawili kukaa sehemu ya hadharani kabisa ya kula ni kupoteza ushuhuda. Hamwezi kubebana hivi mwende sehemu ya kula hotel hadharani kabisa, hamwezi. Kwa sababu nyie mmeokoka. Hamna bwana. Chukua bebe mpeleke pale, mnaenda mnakula pale, mnazungumza mambo ya msingi. Kila siku nyie mipango yenu mnapangia mahali kuna mashetani, shetani ya ajabu ajabu. Mpeleke sehemu nzuri kule, kule mashetani yake hata hayahangaiki na uhai wa mtu. Yani tunakataa dhambi, tunakataa uzinzi. That one. That one hapana. Yaani kukutana sehemu ya hadharani mnashindwa, mnaogopa kwa sababu mnalinda ushuhuda. Mimi mchungaji wako nikikuona uko hotelini na binti, I won't mind. What I was saying mpaka nimefika kwenye hayo mambo yote hayo. Mimi kama mchungaji wako nakushauri usiolewe na mtu ambaye sio wa imani moja na wewe. Wala usioe huyo mtu. Mtapata changamoto kubwa sana kwenye malezi ya watoto. Mmesikia? Unaweza kuishi bila yule mtu. Mwache tu. Amini nakwambia. Mchungaji, I cannot. Kila nikimfikiri naona pumzi zinanikata. Yes you can. In the name of Jesus. I said yes you can. Katika watu wote umechagua Muislamu. Mchungaji, ni watu wazuri. Aliyesema ni watu wabaya ni nani? Wengine ni watu wazuri kuliko hata Wakristo. Ila ukishaangalia tu hiyo factor unaogopa for the sake of your kids. Kama umeolewa pastor sema amen.
Hiyo ilikuwa ni by the way na imetuchukulia muda mrefu sana. Sijui kama ni hata sielewi. Ila point yangu wewe unaelewa ninachosema eti? Point yangu ni kwamba kuwa Epafra, sahau hayo mambo, kuwa Epafra. Mwambie rafiki yako kuwa Epafra. Mtu wa kwetu unayetuombea kwa bidii. Haleluya. Kanisa, tuombeane kwa bidii. Tuombee watu wetu kwa bidii. Usimalize muda wa maombi yako hujaomba kwa ajili ya ndugu zako katika imani, ndugu zako wa damu. Usifanye hivyo. Pray for your people. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Hallelujah. Isaya 28 mstari wa 6.
Kuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni mfalme.
Nakuabudu.
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni mfalme.
Will you lift your hands up high and worship ukiwa umekaa?
Oh Bwana, nakuabudu wewe. Oh, wewe ni mfalme. Bwana, umeketi mahali pa juu,
Microphones. Oh.
Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana, Bwana.
Where are the backups?
Ni wewe, salama yetu ni wewe, salama yetu ni wewe, wigo wetu ni wewe, wigo wetu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe, Rikona Dasiana, wewe, wewe, wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nyumba zetu ziko salama mikononi mwako. Watu wetu wako salama mikononi mwako. Familia yangu iko salama mikononi mwako. Yeah. Ni kila kitu Bwana, ni kila kitu Bwana. Wazazi wangu wako salama mikononi mwako. Watoto wangu ni salama mikononi mwako. Ndugu zangu ni salama mikononi. Wewe, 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 wewe Bwana, wewe, wewe Yesu, wewe, wewe, oh, wewe, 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 Bwana, wewe, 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 wewe. Wewe Bwana.
Zingira mimi na watu wangu, mimi na wapendwa wangu. Sekoradaba, rekosekete, rekomantekos, rekobakoriadadaba, sekete koriadanos, rekeradabababonda, redebokoseketa, rekosekerebo, rekosekete, rekoranamako, rekoseketa. Hakuna, hakuna, rekoseketa, rekoseketa. Hakuna wa kuharibu nyumba yangu, hakuna wa kuharibu watu wangu, hakuna wa kuharibu wapendwa wangu. Umenizingira kwa wigo, umetuzingira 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 kwa wigo. Hakuna, hakuna haribuye, hakuna haribuye nyumbani mwangu, hakuna haribuye nyumbani mwangu, hakuna haribuye nyumbani mwangu, hakuna haribuye kwenye familia yangu, hakuna haribuye kwenye kazi za mikono yangu. Mimi na watu wangu, umenizingira kwa wigo, umetuzingira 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 kwa wigo. Rekasekete brado, redeboradabakos, rekorana makonte brado sediarara, rekomante kos, rekosekerebo, rekorana makonte, rekoseketa, redekos, rekorana makarades, rekeriadabakoseketa, redebakoseka.
Weka bidii yako, weka bidii yako, weka bidii yako. Epafra, weka bidii yako. Epafra, weka bidii yako kwa ajili ya watu wa nyumba yako, kwa ajili ya wapendwa wako. Weka bidii, weka bidii. Kuomba kwa mwenye haki kunafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwa mwenye haki kunafaa sana, akiomba kwa bidii. Weka bidii yako kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya wapendwa wako, kwa ajili ya jamaa zako, kwa ajili ya kanisa lako. Weka bidii ya kimaombi, weka bidii ya kimaombi, weka bidii ya kimaombi, weka bidii ya kimaombi, weka bidii ya kimaombi. Latakatabayada balada lekobre itala baradia lizokota paradabaya lekorebozekita ratakata barada lekobre itala bara lekoreboza radia balagade relo bahata lakatabaya lekekekekete ratakatakata rekoparatakata radedededebosa laruderiagaduza ligoparose reteketili barada yakataba yadaba yekomanekeligada likobala kataba lekobaradia lizokote ratakata retokozia radia bagade lekobreida likadabaladaba. Ah! Lekokokoponde lebabababababasata yakata baladaba. Weka bidii ya kimaombi, weka bidii ya kimaombi, weka bidii ya kimaombi. Weka hayo madai juu ya watu wako, weka hayo madai ya ukombozi, weka hayo madai ya uhuru, weka hayo madai ya kufunguliwa. Weka madai, weka madai, weka madai, weka madai, weka madai. Wagonjwa wapone, weka madai, weka madai. Waliofungwa wafunguliwe, weka madai. Radegezua balozekete ratekoparabia, weka madai. Vunja huo maskini, weka madai. Vunja hayo magonjwa, weka madai, weka madai. Radabaladaba lekobaradia ligabaroza ligabaroza. Liko wapi kanisa linaloomba? Wako wapi watu wenye bidii? Watu wenye bidii, watu wenye bidii kwa ajili ya watu wao, kwa ajili ya nyumba zao, kwa ajili ya kanisa lao. Weka bidii, weka bidii, weka bidii. Woo!
Adui hataharibu familia yangu, hataharibu watu wa nyumba yangu. Kwa jina la Yesu tumezungukwa, tumezingirwa na wigo wa moto, na wigo wa moto, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote. Watu wangu hawatakuwa mawindo mikononi mwa adui. Watu wangu hawatakuwa mawindo mikononi mwa adui. Watoto wangu, kaka zangu, dada zangu, wazazi wangu hawatakuwa mawindo mikononi mwa adui. Hawatakuwa mawindo, hawatakuwa mawindo, hawatakuwa mawindo, hawatakuwa mawindo, hawatakuwa mawindo, hawatakuwa mawindo. Wanazingirwa, wanazingirwa, wanazingirwa na wigo, wanazingirwa na ulinzi, wanazingirwa na malaika, wanazingirwa na malaika, wanazingirwa na malaika, na malaika, na malaika, na malaika, na malaika, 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 watoto wako, malaika, mume wako, malaika, mke wako, malaika. Obaladaba yagadaba yadaba tatatade. Uzeketeli mando pori bare bere bayagada. Radebosia katabaladaba. Simba ungurumae. Shetani ni kama simba ungurumae akitafuta mtu wa kummeza. Haitakuwa watu wa nyumba yangu, haitakuwa watu wa familia yangu, haitakuwa watu ni wapendao, haitakuwa watu wa kanisa langu. Hawa wamefichwa, hawa wamefichwa, hawa wamefichwa, hawa wamefichwa. Endelea kuomba my brother, my sister. Endelea kuomba baba, mama, omba. This is your hour, this is your season. Una dakika nyingine chache za kuendelea kuomba. Nasikia Bwana ananiambia hata adui anayeonekana kuwa ameshinda, hata adui anayeonekana kuwa ameshamchukua mmoja ya watu wako, anatoka leo, anatoka leo, anatoka leo, anatoka leo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kwa familia yangu ambaye amekuwa mateka wa chochote, wa roho yoyote, wa hali yoyote, wa magonjwa, toka, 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 toka kwenye hayo magonjwa, toka kwenye hiyo mitego, toka kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Watoe, watoe, watoe watu wako, watoe, watoe, watoe ambao wamekuwa wahanga, watoe ambao wamekuwa mateka, watoe, watoe kwenye hiyo mauti, watoe kwenye hiyo mauti, watoe kwenye hiyo mauti, watoe kwenye hayo magonjwa, watoe kwenye addiction, watoe kwenye addiction. Ewe kansa, toa mikono yako juu ya dada yangu, toa mikono yako, toa mikono yako, toa mikono yako, toa mikono yako, toa mikono yako kwa jina la Yesu. Magonjwa, toa mikono yako, magonjwa, toa mikono yako. Mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu. Nani anaomba? Nani anaomba mchana wa leo? Kila aliyeshikwa aachiliwe, kila aliyefanywa mateka aachiliwe, aachiliwe, aachiliwe. Saa hii tungali tukiomba, aachiliwe. Huo umateka unapoteza nguvu, unamwachia, unamwachia, unamwachia. Saa hii tunapoomba, anaachwa huru, anaachwa huru, anaachwa huru. Weka bidii yako ya maombi, weka bidii yako ya maombi, Unanifuatilia online, kwa jina la Yesu, kila mtu wako aliyekamatwa mateka, kila mtu wako aliyeshikwa na adui, tunamwachilia huru, tunamwachilia huru, tunamwachilia huru, tunamwachilia huru, tunamwachilia huru, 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 huru kwa jina la Yesu. Magonjwa mwache, addiction mwache, dhambi mwache, uchawi mwache, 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 mwache. Ligo baradia gabande kuza lizo jata kabarada bayadaba lekobrehina. Endelea kunguruma, endelea kunguruma, endelea kunguruma kwa njia ya maombi. Uhuru wako unategemea maombi yao. Uhuru wao unategemea maombi yako. Uhuru wao unategemea maombi yako. Wokovu wao, salama yao inategemea maombi yako. Kwa dakika nyingine moja, pray. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kwenye Isaya 28 mstari wa 6, unaendelea kuomba. Ukiwa unaendelea kuomba, Isaya 28 mstari wa 6 anasema, naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ile ya hukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Maandiko yanawataja watu ambao wanasimama kwenye malango na kugeuza nyuma vita. Vita ambayo adui alikuwa anataka iingie kwenye familia, inatakiwa ikutane na mtu kwenye lango la familia anayegeuza hiyo vita, anageuza hiyo vita. Anasema wageuzao vita nyuma langoni, wanasimama kwenye malango ya familia zao, wanageuza vita, wanageuza vita, wanageuza vita. Kuna watu wanasimama kwenye malango ya familia zao, wanageuza vita. Adui ameshinda kwenye familia nyingi kwa sababu hazina watu kwenye malango. Hizo familia hazina malango, hazina watu kwenye malango yake. Ndio maana adui anaingia atakavyo, anaweka chochote, anaondoa chochote. Leo Bwana akuinue wewe kama asimamaye langoni ili kugeuza vita, ili kugeuza vita, vita yoyote ambayo adui ameielekeza kwenye familia yako, igeuze, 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 igeuze kwa jina la Yesu. Vita ya umaskini, vita ya magonjwa, vita ya addiction, vita ya dhambi, kwa jina la Yesu nageuza, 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 nageuza. Anasema kuna watu wanaosimama malangoni na kugeuza vita. Uwe ni wewe leo, uwe ni wewe leo. Simama langoni, simama langoni, simama langoni, kwenye lango la familia, kwenye lango la familia. Simama kwenye lango la hiyo familia, geuza kila vita, geuza kila vita. Unaijua vita ya familia yako, unaijua vita ya ndugu zako, unaijua vita ya jamii yako, unaijua vita ya kanisa lako. Geuza vita hiyo langoni, geuza vita hiyo langoni. Kuna mtu aombi na kuhurumia wewe. Geuza, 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 geuza. Ninageuza hii vita, ninageuza hii vita ya kiuchumi, ninaigeuza iondoke kwenye familia, ninaigeuza iondoke kwenye familia. Hii vita ya kiuchumi, hii vita ya kiuchumi ninaigeuza, ninaigeuza. Geuka, geuka, geuka. Acha familia yangu, acha watu wangu, acha familia yangu, acha watu wangu. Geuka, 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 geuka. Kila vita ya familia geuka, vita ya umaskini geuka, geuka, geuka. Waache watu wangu, acha nyumba yangu, geuka, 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 geuka. Umaskini ni roho. Kemea hilo roho, Kemea hiyo pepo, kemea hiyo roho, kemea hilo pepo, kemea, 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 fukuza kwa jina la Yesu. Likuache wewe, liache watu wako, liache nyumba yako, liache jamaa zako. Out in the name of Jesus. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, vita ya magonjwa, ninageuza, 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 ninageuza. Mikono yako ni silaha, mwili wako ni silaha, maneno yako ni silaha, kila kitu chako ni silaha. Geuza, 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 geuza. Geuza, geuza, geuza vita, geuza vita, geuza vita, geuza vita, geuza vita, geuza vita kwenye malango ya familia yako, kwenye malango ya kanisa lako, kwenye malango ya mtu wako. Geuza, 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 geuza. Lango la familia yako lisibaki wazi. Lango la nyumba yako lisibaki bila mtu. Simama kwenye hilo lango. Kila kilichoingia ambacho hakikupaswa kuingia, toka, toka kwa watu wangu, toka kwa ndugu zangu, toka kwa jamaa zangu. Out, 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 out. Dhambi out, magonjwa out, umaskini out, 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 out. Balata katapayadaba lekoporetekete retopotokopotese ratakatakatabaradaba lekopereketekete radededebobosekota yakatapayatabaraba lizokotebelibanda lizobaliga balagada yekakakata yekakakakata yekakakakata labadea labadea labadea. Endelea kuomba kwa dakika kama 3. Geuza hiyo vita, geuza hiyo vita, geuza hiyo vita, geuza hiyo vita kwenye malango, geuza hiyo vita kwenye malango.
Tarararabayarabane. Yekotapayana mande. Idarabayagada. Umanabayagada. Tekoteli mande keti abaladabana. Imande kose kutalabayange. Idara baba baba baba. Idabaladabayadabi. Inamasokotela tuatana. Yekopokoteketeja. Jadi baba baba bo mogodinga mogodiza. Lizo jatakabada. Kama una jambo lolote la kifamilia la kuliseto, una dakika 5. Tumia hizo dakika 5 kupiga kila mwizi aliyeingia, kugeuza kila jambo linalohitaji kugeuka. Geuza, geuza. Just pray. Whatever it is, just pray. Just pray. Uko online na sisi, omba my brother, my sister. Mama omba, baba omba. Ni wakati wa maombi, usituangalie tu, omba nao. Maombi yako yana maana ukiomba kwa bidii, ukiomba kwa bidii, ukiomba kwa bidii. Are you praying? Are you praying? Wakati wa maombi ni kuomba. Wakati wa maombi ni kuomba. Usijitoroshe. Usijitoroshe kwenye kingine chochote, pray. Usijitoroshe kwenye kingine chochote, pray, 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 pray. Everybody pray, everybody pray. Your prayers matter. Your prayers matter. Your prayers matter. Ba-da-da-da-da-ba-ba-ba-ba-ina. Sikotayana mayatabaya. Whoa. Tadidadadadabayadabane. Zikotayana mayadaba. Bado dakika mbili, bado dakika mbili, bado dakika mbili, omba. Utayarabaya. Yeah. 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 Yeah.
Fire. Yeah. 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 This is good. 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 We are winning big time. Tunashinda big time. Tunashinda big time. Tunashinda big time. Takatabayana masukutaba. Kopona komazakata. Zakata. Komazakata. Komazakata. Zakota. Aha. Woo!
This is how I win.
Thank you, Lord Jesus.
This is how I win my battles. This is how I win my battles. This is how I win my battles.
Paredo brehede baradaya. Leto brahande beri karadish. Lezo breheli baradia. Ile barania kunta. Nemande lenande. Tukiwa katika hilo wingu, wanaume wote na kina baba wote, you can come now. Baba bamanda ya kana mayakia. Wanaume wote na kina baba wote, you can come now, you can come now. Tuna nafasi kubwa hapa mbele, tuna nafasi huko, kila sehemu. Just get your space. Uma mama shatayana ma yekutari mantokotele mashiata e ta da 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 de. Space ni kubwa kote huku kule kule. Just get your space, just get your space, just get your space, just get your space. Just get your space, just get your space. Radibone kobrehikata baladaba nekotiakana mashigade. Le koprene kutala managiaga bade suvada bayagada. Le kokokopon takadia wagana makotekete na kataikana. Jima mama mako palito na mane kopota kitanga na mayakade da da da. Liba baba baba gobonga na kani magosa gida da de na kota kata. Lina mango bagidaga negede dinando bode dia negede. Adida da da ba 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 bo makato teneke teke temene gaba. Mungu ndiye baba wa wote. Mungu ndiye baba wa wote. Alipokufanya wewe kuwa mwanaume au kuwa baba ni kwa sababu amekukusudia nguvu zilizo ndani yake zifanye kazi ndani yako, kukuwezesha kuwa tu kama yeye alivyo. Unapoinua sauti yako sasa na kuanza kuomba, nataka uone uwezesho mpya, neema mpya, nguvu mpya, namna mpya ya wanaume, ya ubaba ikiachiliwa ndani yako. Akina mama mtuombee sasa, wanawake mtuombee sasa kwa dhati ya moyo kabisa. Mimineni mioyo yenu kwa ajili ya wanaume. Vita wanayokabiliana nayo wanaume ni kubwa, hauwezi kuelewa. Wanahitaji maombi yako kutoka ndani kabisa, kutoka ndani kabisa. Tuwaombee akina baba, tuwaombee wanaume wetu kwamba watakuwa salama, wataweza, watakuwa salama, wataweza. Kama mnaweza kutusogelea, tusogeleeni. Kama mnaweza akina mama kutusogelea, tusogeleeni. Kama mnaweza kuja, just come, just come close, just come close. Hata kama sio wote, just come close. Radebose kotabaya lakatabaya kata. Cover us. Tufunikeni kwa maombi, tufunikeni kwa maombi, tufunikeni kwa maombi, tufunikeni kwa maombi. Hatutoshi, hatuwezi, hatutoshi, hatuwezi, hatutoshi, hatuwezi. Maombi yako yanafaa. Na wababa wote ambao hawako hapa, kaka zako ambao hawako hapa, ndugu zako wote wa kiume ambao hawako hapa,
Hawa ni kwa niaba tu watu wetu wote wa kiume, akina baba wote, radebozukata, wataweza, wataweza, wanayotarajiwa na Mungu, wanayotarajiwa na jamii, wanaotarajiwa na familia, wataweza, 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 wataweza. Bwana ni nguvu zao, Bwana ni nguvu zao, Bwana ni nguvu zao, Bwana ni nguvu zao, Bwana ni nguvu zao. Tutaweza, hatutashindwa, tutaweza, hatutashindwa, tutaweza, tutaweza, tutaweza. Uwezesho mpya, uwezesho mpya, uwezesho mpya, neema mpya. Mwanaume, toa mizigo yako yote ambayo imekulemea, maswali yote yasiyokuwa na majibu, yatue miguuni kwa Baba, yatue miguuni kwa Baba, yatue miguuni kwa Baba anayejali, yatue miguuni pake, yatue miguuni pake. Uchungu wa moyo utue miguuni pake, utue miguuni pake, utue, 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 utue. Mazito yote yatue, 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 yatue. Akina mama wangeomba kwa ajili ya akina baba, wanawake wangeomba kwa ajili ya wanaume, maana maisha yanategemea wanaume, jamii inategemea wanaume, dunia imebebwa kwenye mabega ya wanaume, dunia imebebwa kwenye mabega ya wanaume, imebebwa kwenye mabega ya wanaume. Tutaweza mkituombea, tutaweza mkitulilia, tutaweza mkituinua katika dua na maombi, tutaweza. 2 more minutes. Dakika nyingine mbili, dakika nyingine mbili, dakika nyingine mbili. Radego bedeko pakatakata yakode brehina kadiga. Kama baba juu ya maisha yako, ninakuombea mwanangu, ninakuombea mwanangu, hautamezwa, hautawezwa, hautaharibiwa. Chenye nguvu ya kukuharibu hakitakuharibu, chenye nguvu ya kukupoteza, kukuiba, kukudhoofisha, kukurudisha nyuma, hakina nguvu tena, hakina nguvu tena, hakina nguvu tena. Utaweza mwanangu, utaweza, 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 utaweza. Nguvu ya uchumi inaachiliwa juu yako. Nguvu ya uchumi kama mwanaume ni ya muhimu sana, inaachiliwa juu yako. Neema ya fedha, upako wa pesa, upako wa mali, upako wa utajiri, akili ya fedha, Tabia ya kuwa na inayohitajika kwa ajili ya kuwa na fedha, receive it now in the name of Jesus. Rakapota lakatabaya lekobaraka lakobaradia lizokataka radekopata ratuza rekata rakato reketezia rigabaloza lakatabariba likobarokote retozukata. Neema ya fedha, neema ya kuwa na mali, neema ya kuwa na fedha, neema ya kuwa na mali, neema ya utajiri inaachiliwa juu yako. Usiwe maskini, usiwe mnyonge, usiwe kawaida, uwe na nguvu kifedha kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. In the name of Jesus, receive the anointing for money, the anointing for money, the grace for money, the grace for finances. Oh, takabaya. Holy fire, holy fire, holy fire. Thank God, thank God, thank God. Biagabadaba. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Please, unaweza kusimama sasa. Palibrahando bregetege. Unaweza kusimama sasa. Thank you. Shikana mkono na mwanaume mwenzako pembeni, au yeyote, hata kama ni mwanamke yuko hapa na wawakilisha wanaume. Sema katika jina la Yesu, kama tulivyoshikana hii mikono, tutainuka pamoja, tutakuwa na nguvu pamoja, tutafanikiwa pamoja. Sema katika jina la Yesu, hakuna yeyote miongoni mwetu atakayeishia mahali pa aibu, mahali pa kufeli, mahali pa unyonge. Kwa jina la Yesu tunapatana leo kwamba kila mmoja wetu atainuka na kuwa na nguvu, atainuka na kuwa hodari, atainuka na kuwa na nguvu, atainuka na kuwa hodari katika jina la Yesu. Kila vita ya wanaume haitatuweza, kila vita ya kina baba haitatuweza. Tuna nguvu, tuna nguvu, tuna nguvu, tuna nguvu, tunaweza katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, unaponiinua muinue na jirani yangu, unapomuinua niinue na mimi katika jina la Yesu. Tuweze wote, tushinde wote, tufanikiwe wote katika jina la Yesu. Pigie Bwana haleluya, makofi mengi. Oh yeah, oh yeah. Pongeza wanaume wenzako. Pongeza, mpongeze, mpongeze jirani yako. Akina mama, huu ulikuwa ni wakati mzuri sana wa kutupongeza. Haleluya. Tumieni vizuri nafasi ili tuwakumbuke baadaye kwenye ufalme wetu. Hii, ona, mbona mtupongeze? Njooni mtupe mikono, tupeni mikono, tupeni mikono. Huwezi jua unaweza kupata na pesa hapa katikati. Come on yo, come on, come on, come on. Kubali mzee. Oh, nakubali. Mike, jembe langu wewe. Nakubali. Hello, thank you. Waambie sasa happy Father's Day, sio unawashikashika tu mikono. Amen. Thank you. Nimeitikia amina. Thank you. Thank you. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ladies and gentlemen, happy Father's Day.